Ndugu zangu, mimi naitwa Murshid Hashim Ngeze, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Bukoba, diwani wa kata ya Rukoma, lakini pia nipo hapa kwa ajili ya kuongea kwa niaba ya Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Katika nchi yetu tuna taasisi hiyo ambayo sasa inasimamiwa, tunasimamia halmashauri zote nchini, ambao wajumbe wake huwa ni wakurugenzi, mstahiki wa meya, wa majiji, wa manispaa zote, wenye viti wa halmashauri za miji pamoja na wabunge 26, ina maana kila mkoa unatoa mbunge mmoja. Jumuiya ya Tawala za Mikoa Tanzania zilianzishwa mwaka 1983 zikiwa na lengo la kuziunganisha halmashauri zote kuweza kuwa na kauli moja, kuweza kuwa na mtazamo mmoja, kuweza kuwa na kuangalia na sehemu mbalimbali ambazo na mapungufu, kuweza kushauriana jinsi ya kutatua mapungufu hayo. Lakini si hilo tu, ni pamoja na kutetea haki za madiwani, haki za watumishi mbalimbali wanaofanya kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, ni pamoja na mambo mengine. Hayo ni baadhi ya malengo ambayo yalifanya kuanzishwa kwa chombo hiki ambacho ni taasisi ambayo ni ya mamlaka ya serikali za mitaa. Ndugu zangu, leo nipo hapa, ikichombo baada ya kuundwa lazima muwe na mahusiano na taasisi zingine zinazofanya serikali za mitaa. Kwa mfano, tuna Umoja wa Serikali za Mitaa Afrika Mashariki, naita IALGA, na sisi ALAT ni waanzilishi wa chombo hicho cha East Africa Association of Local Government, lakini pia tuna Umoja wa Serikali za Mitaa Afrika na ALAT ni waanzilishi, na tatu tuna Umoja wa Serikali za Mitaa Duniani na ALAT pia ni wajumbe huko kwenye hivyo. Sasa mwezi uliopita kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 22 tulikuwa na mkutano wa Africa Cities uliofanyika Kisumu nchini Kenya. Mkutano huo ulikuwa unaziunganisha halmashauri mbalimbali Afrika nzima. Kwenye mkutano huo kulikuwepo na watu zaidi ya 9,000. Na katika mkutano huo ni fursa mbalimbali zinaongelewa. Mnaongelea mwenendo wa serikali za mitaa Afrika, mnaongelea jinsi ya kupata wadau mbalimbali, mnaongelea jinsi ya kufanya gender equality katika uongozi wa serikali za mitaa. Na sasa kumeanzishwa na chombo kingine kuangalia maendeleo ya vijana ndani ya serikali za mitaa katika hizi halmashauri zetu Afrika nzima. Kwa hiyo tulihudhuria mkutano huo, kweli tulifarijika sana kwa sababu kwenye mkutano humo tumejifunza mambo mengi mno kama ALAT. Lakini pia pamoja na kufarijika hayo, tulifanikiwa kufanya mazungumzo na katibu mkuu wa Umoja wa Serikali za Mitaa Afrika tukimuomba mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tumemwomba ushirikiano wa hali ya juu wa ALAT na Umoja wa Serikali za Mitaa Afrika. Lakini la pili, tumemwomba hii Africa Cities, hii ni awamu ya 9 mnafanya. Sasa tunaomba awamu ya 10 tuifanyie nchini Tanzania. Na bahati nzuri tulikuwa na mstahiki meya wa jiji la Arusha, akasema jamani, naomba tufanyie Arusha. Kwa hiyo ni moja ya ombi tumeliweka pale. Ndugu zangu, tukifanikiwa mkutano huo ukafanyika hapa, ni fursa kubwa sana. Nimeona pale Kisumu, niliwahoji katika hoteli mbalimbali, nikaambia kwamba hivi hoteli hizi mnatupangisha 17,000 ya Kenya, ambapo ni almost 340,000 ya hapa. Hivi tunapokuwa hatupo kwenye mkutano mnapangisha shilingi ngapi? Akasema ni 6,000, 7,000. Kwa hiyo ina maana kwamba hoteli ilipanda zaidi ya 10,000 ya Kenya, zaidi ya 200,000 ya Tanzania kwa ajili ya mkutano ule. Eneo lile kila kitu kilipanda. Lakini pia kuja kupata mkutano huo walipambana sana kuupata wakijua faida zilizomo kwenye mkutano huo. Lakini la tatu tuliyomuomba, tumemuomba atembelee Tanzania. Na amekubali, ataambatana na mwenyekiti wake Kwa hiyo na hilo ni moja ya fursa katibu mkuu wa serikali za mitaa Afrika na mwenyekiti wake kutembelea nchini Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo tumefarijika ni kuona nchi yetu inavyoheshimika na nchi mbalimbali za Afrika. Kila walipokuwa wanataja Tanzania au inafanyika ile midahalo, kwa sababu ni midahalo mbalimbali, midahalo ya mawaziri, midahalo ya wafadhili, midahalo ya vijana, midahalo ya kina mama, pale popote ambapo walikuwa wanakuja kukaa wanauliza Tanzania wako wapi. Namshukuru sana Mheshimiwa Mabula, waziri wa ardhi, tulikuwa pamoja naye, balozi wa nchini Kenya tulikuwa pamoja naye, na viongozi wa mamea wengine na katibu wetu, kaimu katibu mkuu wetu wa ALAT tulikuwa pamoja. Kwa kweli walifarijika sana. Na kizuri zaidi, wengi walikuwa wanauliza, hivi Mama Samia atakuja? Iwe ni Kifaransa, iwe ni Kiingereza, iwe ni Waswahili Kenya, wanauliza nasikia Mama Samia atakuja. Kwa hiyo ilipa faraja kubwa sana, kumbe rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapendwa na nchi nyingi hapa Afrika. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tuliyafanikiwa tukiwa nchini Kenya kwenye mkutano huo. Hapa ni swala la budget. Ndugu zangu, mtakumbuka mwezi uliopita waziri wa TAMISEMI alipitisha bajeti bungeni ya zaidi ya trilioni 8.7 kwa ajili ya serikali za mitaa. Niseme TAMISEMI. Ile fedha ukipitia kwenye mitandao, nilikuwa nikipitia hata kwenye akaunti zangu, wengi wakibeza hizi fedha za kula. Naomba niwaeleweshe Watanzania wenzangu kupitia ALAT. Zile fedha zinakwenda kufanya shughuli za maendeleo na siku nyingine kwenye serikali zetu za mitaa. Ukizungumzia bajeti ya TAMISEMI unazungumzia barabara, unazungumzia maji, unazungumzia mishahara ya watumishi walioko serikali za mitaa, unazungumzia kilimo huko huko, ile vyote vinavyohusu miundombinu unakuwa umevipeleka pale kwenye serikali za mitaa. Sasa walio wengi si wepesi wa kuchambua, lakini kingine niwaambieni, mimi niko kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Mambo haya yanafanyika. Ndugu zangu, ukifika kwenye halmashauri zetu sasa hivi hali imebadilika. Wanaposema rais kaupiga mwingi, Mama Samia Suluhu kaupiga mwingi, ni kweli. Waje kwenye halmashauri waone miradi inavyoendelea. Mpaka sasa hakuna kata ambayo haikuwa na mradi wa maendeleo unaendelea kwenye halmashauri zetu. Haipo kata kwamba sasa sisi hatuna mradi wowote, ambapo ni kinyume na hali ilivyokuwa kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita hatukuwa hivi. Halikuwa hivyo. Ulikuwa unamaliza mwaka mnaangalia fedha za maendeleo mko zero. Fedha za maendeleo mko 10%. Lakini sasa hivi mkifika kwenye kufunga mwaka mnaangalia fedha za maendeleo mnavuka kiwango kile ambacho mlikuwa mmejipangia. Kwa hiyo ina maana fedha zinazopatikana nje ya miradi ya bajeti inakuwa na zenyewe zinazidi. Hii kwa kweli ni moja ya faraja kubwa sana. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Bashungwa ambaye ni waziri wa TAMISEMI na timu yake, manaibu wa waziri pamoja na katibu mkuu, manaibu katibu mkuu na wataalamu pale walioshughulika kutengeneza ile bajeti. Na ukipitia ile bajeti unaangalia imegusa maisha ya wananchi, imegusa shule ambapo ndo shida kubwa ya wananchi walikuwa wakihangaika na masuala ya elimu. Na niwaambieni ndugu zangu, aliwahi kuniambia profesa mmoja kwamba ukitaka kumsaidia masikini mpe elimu. Na ndiyo maana unaona bajeti yetu hii, bajeti ukiangalia ile imelenga sana kwenye swala la elimu. Jambo la tatu ambalo kwa naomba nizungumzie ni swala, naomba nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kutuletea maendeleo nchini kwetu. Kiukweli tunafarijika sana. Jambo la kwanza nigusie machache tu, swala la mafuta hili. Moja ya tatizo ambalo lilikuwa limeshatuhangaisha Watanzania, hata sisi kwenye serikali za mitaa kuwaelezea wananchi wetu, ni huu kupanda kwa mafuta ghafla.
Na ikasababisha vitu vyote kupanda, kwa na mfumuko wa bei, watu wanafikiria watoto wapeleke shule, akienda kila kitu kimepanda. Lakini Mheshimiwa Rais alikaa na wasaidizi wake akaliangalia, akatoa bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza ukali wa mafuta. Jamani, hii ni hatua kubwa mno. Na nimeona pia, unajua sasa hivi bahati nzuri elimu tumeipata kwenye mitandao ya kijamii, wanasema hatushushi bei, hatushushi nauli, hatufanye nini. Kiukweli niseme binafsi au ALAT, tunaomba zile mamlaka zinazohusika sasa zipunguze, kama ni nauli ipungue, kama ni bidhaa zianze kupungua bei, kwa sababu ilitolewa fedha ili kupunguza makali ya maisha ya Watanzania. Ndio lengo la Mheshimiwa Rais. Sasa kama havipungui, sasa sababu ni nini? Kwamba wanaonunua mafuta wasinunue kwa bei kubwa, au ni kwamba wanaouza mafuta wameshusha bei, basi na zile zinazosababisha sasa kupanda kwa sababu ya mafuta vishuke bei? Ndio nadhani ndio lengo kubwa. Sasa ukisema hatushushi inakuwa na maana gani ya kutoa hizo bilioni 100? Kwani asingesema sasa hizi ziende kwenye kufanya shughuli nyingine? Kwa nini sitengeze barabara zingine kwenye mambo mengine? Lakini akasema hapana, kwa sababu mafuta yanagusa kila sekta. Mafuta yanagusa kila sekta, huwezi kukwepa mafuta. Akasema hapana, tuweke 100 pale ishushe. Sasa ishushe na uhaweni anavyoendelea kutoa fedha za maendeleo kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kiukweli niwaambieni tuko vizuri, kama nilivyosema awali, tuko vizuri, fedha za maendeleo tunapata, na niwahakikishie wakurugenzi wote nchini, mamea wote nchini, wenye viti wa halmashauri na madiwani, tupo mstari wa mbele kusimamia fedha hizo. Na ndio maana kama mtafuatilia na mkaona urafirafi zile taarifa za uharibifu wa fedha, na imani kwa kweli zimepungua kwa asilimia kubwa. Sababu mojawapo ni ALAT pia tumekuwa mstari wa mbele kulipa kipaumbele, kwenda kuona na kuwaambia wenzetu. Unajua uzuri wa ALAT, nikifika kwa mkurugenzi akaniambia hili, nakuwa najua kwamba hiki hapa pana umedanganya, kwa sababu nimezoea, niko huko huko. Kwa hiyo ni vizuri kurekebishana, mwambia sasa hapa tu tunafanya vizuri. Natoa mfano mzuri sana, nilifika Temeke, wanajenga darasa kwa zaidi ya milioni 20, lakini sisi kuko vijijini tunajenga darasa kwa milioni ngapi? 20. Nikamwambia sasa nyie mko nchi gani? Na mko sehemu ambayo vifaa viko karibu. Akasema hapana bwana, inabidi mkae chini. Mule tatizo ni nini? Kwa nini sisi tunafanikiwa, nyie mnafanya nini? Sasa unaona ni kwa sababu tuna uzoefu. Kwa hiyo kwa kweli niwaambieni, na Mheshimiwa Rais nadhani ameona kwa kweli sasa hivi halmashauri tunachapa kazi vizuri. Na niwaombe, Mheshimiwa Rais juzi juzi alikiwa Tabora alisema maamuzi ya baraza la madiwani yawe yanaheshimika. Ile kauli nzito hii ni kumuonyesha kwamba kwanza ameshakuwa na imani kubwa na halmashauri, lakini la pili anataka sasa halmashauri ziwe na mamlaka yake, sheria zake, kanuni zake zisimamiwe, watoe maamuzi yao. Na niwaombe sasa madiwani wote nchini waheshimu wanapokuwa wanakuja kutoa maamuzi, watumie busara za hali ya juu, kwa sababu wamepewa meno ya kutosha. Asilimia kubwa tulikuwa tukiingiliwa kwenye mabaraza ya madiwani kwamba tunatoa maamuzi ambayo yanakinzana, ambayo hayana tija. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, tumepewa fursa hiyo tena, tusimamie vizuri, tutoe maamuzi yetu vizuri, umeona, ili sasa Mheshimiwa Rais azma yake iweze kutimia. Lingine la kumpongeza Mheshimiwa Rais ni ubunifu wa Royal Tour. Jamani, hili jambo hata Kenya pale nilivyosema Kisumu pale liliibuka pale, kampongeza sana. Sasa unakuta nchi watu baki wanampongeza, lakini sisi tunakaa kimya, haiwezekani. Kwa hiyo kwa kweli ule ni ubunifu wa hali ya juu. Ndugu zangu, mimi ni mdau wa filamu, naijua filamu na najua umuhimu, ubora na mafanikio ya filamu. Filamu inatangaza kitu haraka sana kuliko kitabu, kwa sababu kitabu utaanza kusoma na Watanzania wavivu wa kusoma na wengine, lakini filamu watu wataangalia. Na filamu huwezi ukaianzia mwanzo mpaka mwisho ukashindwa raha.
La kuchukua. Kwa hiyo ni ubunifu hali ya juu na imetangaza kama nilivyoona Kisumu pale Kenya, tumeshakuwa shahidi, tumeshaligundua. Na niwaambie lingine ni ziara za Mheshimiwa Rais nje ya nchi. Ndugu zangu, naomba niwaambie ziara hizi zimeleta mafanikio makubwa sana. Tatizo linalokuwepo, mafanikio yale walio wengi hatuyasemi, yakajulikana kwa walio wengi. Mafanikio mimi nawapa mfano hai. Halmashauri ya wilaya ya Bukoba, kutokana na ziara ya Mheshimiwa Rais, tunakwenda kupata dola milioni 70 kwenye mradi wa kufuga samaki ndani ya Ziwa Victoria kwenye kata ya Rubafu. Alienda Marekani. Mradi huo ulikuwa umeshatusumbua. Mheshimiwa Diwani Gideon wa kata ile ameshahangaika na huo mradi, lakini kwa kwenda Marekani, chuo cha Makerere Uganda kimekubali, watakuja kuwekeza pale na kujenga. Na sisi halmashauri ya Bukoba tumeshatoa heka zaidi ya 50, tumeshawapimia na hata tumeshawakabidhi. Kwa hiyo sasa hizo fedha zinakuja kunufaisha wananchi wa Kagera na Tanzania kwa ujumla. Piga dola milioni 70, piga kwa dola sasa hivi ujue ni kiasi gani cha Tanzania. Nadhani kama trilioni unakwenda huko, kiasi kidogo. Lakini ni ziara moja. Hii hatuvioni. Kwa hiyo sisi acha tuwaambie, na wale wanaobeza ziara za Mheshimiwa Rais ni wale ambao hawachungulii fursa za ziara ndani ya fursa zilizopo kwenye ziara zile. Tungekuwa tunachukua muda wa kuchungulia fursa zinazopatikana kwenye zile ziara, tungekuwa tunasifia na kushukuru kwamba amepata nguvu ya kusafiri. Hakuna anayependa kusafiri, hayupo, lakini unalazimika. Mahusiano yameimarika vya kutosha. Sisi kama ALAT tunaandika kuomba miradi, lakini unapoomba sasa hivi unapokelewa haraka, umeona, na unajibiwa na unakuonyesha moyo wa kuungana na wewe kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombeni wa Tanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na niwaombe sasa viongozi wenzangu kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ni wakati sasa wa kuanza kufanya ziara, ni wakati wa kuanza kufanya mikutano ya hadhara, iwe ya ndani ama ya nje, kuelezea mafanikio tuliyoyapata. Tunakwenda kufunga mwaka tarehe 30 Juni, tufunge miradi tuliyoipata kwa mwaka ule kwenye halmashauri zetu, na hiyo miradi twende kwa wananchi tuiseme, tuwaambie na tuwaonyeshe. Wapo watu ambao wanasikia lakini hawaoni, sasa wataona na watasikia. Ili sasa haya jamani, ni Mheshimiwa Rais ametusaidia na ametufanyia. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, hiyo ndio ALAT. ALAT tunategemea Mungu akipenda tutafanya mkutano mkuu hivi karibuni, na mkutano huo tutaufanyia jijini Mbeya Mungu akipenda, na tuko tunafanya taratibu za mwisho. Naombeni wale ambao ni wadau, wale ambao tunashirikiana nao tuweze kuungana kwenye mkutano huo. Na lingine ni waombe, kwa sababu ALAT ni moja ya kuwasemea waheshimiwa madiwani nchini, nichukue nafasi hii kuomba waheshimiwa madiwani, moja ya changamoto ambayo tulikuwa nayo na tukisema kwenye mitandao yetu ni swala la posho, kuongezeka kwa posho za madiwani. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri alilifunga vizuri wakati anasoma ile hotuba. Alisema wanakwenda kuliangalia na kuandaa waraka mpya wa kuhusiana na masuala ya posho ya waheshimiwa madiwani. Lakini pia Mheshimiwa Spika alichukua hatua ya kuagiza kamati ya bunge iende kukaa na kutoa maelekezo au kutoa mstakabali wa posho za waheshimiwa madiwani. Lakini pia ni washukuru waheshimiwa wabunge mbalimbali waliosemea bungeni kututetea kuhusu swala hili la posho, kupanda kwa posho. Ni kweli haiendani na hali yetu, haiendani na majukumu tulionayo. Kwa hiyo ni vizuri ili tuweze sasa kuangaliwa kwamba sasa na sisi angalau tuende na hali ambayo inaendana na hali ya sasa hivi. Na haya hatuwezi tukayasemea pembeni, lazima tuyaseme ili sasa wasikie na waone kwamba ni jinsi gani ya kuweza kutusaidia. Mwisho kabisa, mimi naomba nitoe kauli kwamba ALAT tutaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali. ALAT tutaendelea kushirikiana na serikali kwenye miradi mbalimbali, na miongoni mwa mradi mkubwa ambao sasa tunashirikiana ni swala la sensa.
Tarehe 23 mwezi wa 8 tunakuwa na sensa ya nchi nzima. Mliona ndugu zangu, awamu ya kwanza halmashauri tumesimamia vizuri kuweza kufanya anwani za makazi. Wenye viti wa vijiji na washukuru na viongozi wao wa vitongoji wa mitaa tunawashukuru sana, waheshimiwa madiwani nchi nzima. Kwa kweli suala la postcode mwisho Mheshimiwa Rais alitupa tarehe 30 Mei, na halmashauri tumejitahidi vya kutosha. Wakurugenzi walikuwa wanafanya mpaka kazi usiku kuhakikisha kwamba hili zoezi linakamilika kwa muda uliopangwa, na fedha ilikuwa ni kidogo kama alivyosema Mheshimiwa Rais, lakini tumelifanikisha. Awamu ya pili tunayoiendea sasa ni kuhamasisha wananchi ili waweze kuwepo na kuhakikisha kwamba sasa wanahesabiwa kwa maslahi ya maendeleo ya nchi yetu. Wapo wameshaanza upotoshaji kwamba oh, mnaenda kuhesabiwa ili mje mwanze kulipa kodi, mnaenda kuhesabiwa sio una wakata nini. Jamani, huo ni uzushi, na ALAT tumejipanga, tutazindua rasmi, tutaanza hamasa, tutagawana, huyu aende kanda hii, huyu aende kanda huku, tutafanya matamasha mbalimbali ya kuhamasisha wananchi kuweza kujitokeza tarehe hizo kwa ajili ya kufanya nini, ya kuhesabiwa. Na wito wangu kwenye hili swala la sensa ni waombe wale wakurugenzi, wale wenye mamlaka wa mamlaka za chini, wakuu wa wilaya na wengine wasimamie kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba tuhakikishe wale ambao watapata kazi zile za kusimamia sensa makana nini ni wale ambao hawana ajira, ili vijana ambao wameshasoma wana degree zao form 4s ambao wanaweza kufanya shughuli hii sasa ndio wapate riziki ya kufanya ile kazi. Ni ubunifu hali ya juu, na haya sasa ndio Mheshimiwa Rais anataka. Kwa hiyo ni waombe walizingatie sana hili. Nimeona wengi walimu wameomba, watendaji wa vijiji wameomba, watumishi wa halmashauri wameomba, ni kweli. Kwa hiyo hili tumike busara ya hali ya juu kwamba wale ambao hawana kweli kazi tuweze kupata, na sisi ALAT tutalisimamia. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, mama juzi alifanya jambo moja, ruhusu viongozi wa ambao hawana uwezo kuingia kwenye TASAF. Naomba niwape ushuhuda. Hili lilikuwa ni tatizo moja kubwa sana kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu. Ilikuwa inafikia hatua wale wanatumia ujanja wa kuweka watu. Unamkuta ni bibi, mimi nimemkuta bibi lakini mjumbe analia, anasema jamani, mimi kuwa kiongozi ni ndio ninyimwa hivi. Akasema sasa naacha uongozi. Akaandika barua ameacha uongozi, huku ameshafunga mlango. Uongozi hana, TASAF hakupata basi. Lakini juzi mama naona amelipiga kwamba hapana, asiumie mtu kwa sababu eti amekuwa kiongozi wa chama, eti amekuwa kiongozi wa nyumba kumi, amekuwa kiongozi wa serikali za mitaa, na watu wanawapenda na kuwa na uwezo mzuri. Kwa hiyo kibuzani kwamba asiingie kwenye zile kamati za kugawa hela basi tu, lakini kupewa ile kama alisema Mheshimiwa Rais ni vizuri. Na niwaombe sasa mamlaka zinazohusika, mama amekuwa akitoa maelekezo mazuri, ila yanachelewa kufika kwenye maeneo husika. Niwaombe sasa ile mamlaka zinazohusika, ALAT tunawaomba haya maelekezo wayashushe haraka, yafanyiwe kazi ili wananchi wanufaike na kauli za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.